Mimi hilo siliafiki la mtumishi wa Mungu kuweka kiingilio cha kuonana na yeye. Vipi kuhusu mama anayeuza nyanya sokoni? Hana uwezo wa kukuona wewe kwa 500,000. Kwa hiyo afanye nini ili apate huduma na anataka hiyo huduma? Vipi kuhusu mtu anayesukuma maji, anasukuma mkokoteni, ukimwambia atoe 500,000, ana 500,000 anaitoa wapi? Vipi kuhusu watoto au yatima na wajane wanataka kufikia wewe mtumishi na umeweka kiingilio 500,000? Sawa, mtu anaweza akajitetea akasema kuna nini, atasema ataonana na mimi kwenye ibada, labda ibada watu 10,000 kwenye kanisa lako. Watu 10,000 unaweza kuwafikia wale watu wote ukawahudumia. Si kweli.
Mtumishi, umeniambia una maono. Unaona nini kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mtaa?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, najua kila wakati, kwa sababu uongozi si jambo rahisi. Kila mtu hajazaliwa kwa kiongozi. Kuna watu wamepewa neema kuwa viongozi. Ndio maana kuna watu wengine walitafuta madaraka mpaka wakafa hawajawahi kuwa viongozi.